Uwezo wa vijana wetu wanaotoka madrasa hii, lakini wanaotoka madrasa nyingine. Kwa kweli alhamdulillah, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni juhudi kubwa, na sisi hatuna budi kuendelea kuiendeleza kwa namna zote. Nami nataka niwahakikishie, taendelea kutoa mashirikiano makubwa kwa hali na mali kuhakikisha madrasa hii na madrasa nyingine zinaendelea kwa lengo la kuwaandaa vijana ili tupate wataalamu wazuri wa baadaye, wataalamu wanaoijua dini yao, wataalamu wanaopenda dini yao, na wataalamu wanaoweza kuielezea vyema nchi yao kwa maslahi ya taifa lote, lakini kwa maslahi ya wananchi wote. Wale wote wawekezaji unaosikia duniani wanataka kuwekeza pahala, huwa wanaangalia mambo matatu. Jambo la kwanza, anaangalia amani. Anapokwenda kuweka fedha zake, pana usalama. Jambo la kwanza. Haangalii uzuri wa kisiwa, haangalii uzuri wa nchi, haangalii kitu chochote. Anaangalia ninapokwenda kuweka fedha zangu kuna usalama. Hilo ndio jambo la kwanza. Halafu mengine yanaendelea, miundombinu, rasilimali watu, sheria zilizopo, hayo yanaendelea tu. Lakini kitu muhimu sana, anaangalia amani. Tuendelee kuitunza amani, tuendelee kuilinda amani. Na kamwe kati yetu mwenye nia njema na nchi hii asithubutu kudiriki kusema hata harufu moja inayoashiria kuvunja amani kwa namna yoyote ile. Ukiwashajihisha watu wako watakaosikia hayo, maana kuna watu ukiwaambia fanya atafanya, haangalii impact yake. Kuna wengine ukimwambia atafakari, lakini si wote wanaotafakari. Kwa hiyo tuepuke kabisa kabisa kutumia lugha ambazo zinaashiria uvunjifu wa amani kwa namna zote zile. Sisi wanasiasa, wakati huu, wakati wetu wa kampeni, tunapata forum za kukaa majukwani kule, na ukikaa pale saa nyingine wanakushangilia, wanasahau kidogo. Tudumishe amani. Mashehe mko hapa, tuzungumze amani. Wanahabari mko hapa, tutumie kalamu zetu vizuri kuhabarisha watu juu ya amani. Hili jambo halina mbadala, wala hatuwezi kunyamaza. Wanasema kila siku, wanasema jambo hilo hilo, tutaendelea kulisema na tutalisema tena na tena, kwa sababu ya umuhimu wake. Hakuna zaidi ya amani.